Bwana Dida, kwenye Zandani leo
Mm.
tumeona mke wa Haji Manara, Bibi
Ehe.
Mm.
Ruby.
Ndio.
Kwa nini majina ya Ruby yako mwembamba?
Wanakuwaga wembamba sijui, yani sasa sijaelewa. Wanakuwaga wembamba.
Maana huyu Ruby kama wanne namuona mwembamba.
Wanakuwaga wembamba, yani sio wanene.
Majina ya Ruby
Yani ukimkuta mnene ni na sio mnene sana kabisa.
Agharabu sana. Ehe, bwana Ruby amedondokewa na mume wake Haji Manara.
Mm. Ah, mke wa sijui tuseme wa kwanza tena sijui wa pili.
Ehe, mke asema wa kwanza, wengine sema chika.
Wengine wameachika. Tuseme mke wa kwanza aliolewa mwezi wa 4.
Mke wa kwanza mwezi wa 4 ndo Ruby huyo.
Ehe, ambaye ni Ruby. Ruby na sijui Ruby na anaitwa eh?
Rubina.
Ehe.
Ehe. Amedondokewa na katika peji yake ya Instagram tumeona ameshusha mkeka kidogo.
Amesema ngoja ni usome hapa.
Robo mkeka.
Wasikilizaji, kwa pamoja tuko na mke wa Manara ambaye kaolewewa mke mwingine. Ameshusha mke, mbona?
Anaitwa Ruby Bugatti.
Kasema kwamba asante mume wangu, sina budi kuridhia na kukuahidi kuendelea kukupenda siku zote za maisha yangu. I love you Haji Sunday Manara.
Kaandika hivyo tu.
Yes, hapa ndo anapelekwa kwenye gari eh?
Na ehe, video inaendelea hiyo, Dida, angalia kwa makini.
Naiona hii gari gani hapa?
Itaonyesha hadi nyuma namba E. Mpya kabisa.
Wenzetu washaingia kwenye hiyo.
Basi ingia kwenye E jamani.
Mm.
Manara kamwangukia mkewe. Haya ndio mambo ya kuangukiana.
Kamwangukia mkewe.
Mm.
Mambo ya kuambiana, oh mke wangu nisamee, nilioa tu, niangukie, nipe hiki kitu.
Mm.
Yaani Manara ni mwanaume na nusu.
Hii ni Raumu new model kapewa.
Haki ya Mungu tena.
Katoa.
Kapewa Raumu new model.
Raumu hiyo eh.
Raumu new model hii.
Safi sana. Safi sana.
Anatumia jina gani? Ruby
Ruby.
Rubina
Rubina.
Rubina.
binti Salum. Haya ndio mambo ya kutuangukia jamani. Unataka kwenda kuoa, tafuta kitu cha kumwangukia mke wako.
Mke wako
Maneno matupu hayasaidii, uchungu ni mwingi.
anamletea maua.
Mimi maua nyuki mimi. Mimi sio nyuki ati. Mambo ya maua ya kazi gani?
Unamleteaje mtu maua jamani?
Mimi sio nyuki.
Na Manara ndo kampokea.
Yeye ndo kamchukua, surprise ilikuwa hiyo.
Kampokea, kamchukua kama surprise Babu Idi.
Kamtoa ndani sasa anamshusha nje.
Bwana kweli kweli Manara Bugatti.
Hiyo Bugatti.
Ayo Bugatti, Bugatti.
Yaani maana halisi ya mwanaume.
Ni Manara.
Manara kauonyesha wanaume.
Manara sa.
Sio umeenda kuoa unarudi na kanzu yako.
Safi sana.
Na kanzu yake afu unamwambia msamaha unaitwa ndugu jamaa na marafiki, unanunulia tenge.
Ndio.
Mimi tenge la nini?
Tenge la nini?
Tenge la nini?
Na kuangukia na kitenge.
Niangukie kitu kikubwa.
Mm.
Jamani, hatusemi wote. Mwenye uwezo, mwenye uwezo.
Baadhi. Lakini jamani mwenye uwezo Dida.
Mwenye uwezo, sio wote, kwa sababu sio kila mtu anaweza kununua gari. Yeye mwenyewe hana, ataenda kununulia mtu.
Anaweza kununua kweli.
Cha msingi ni muangukie mwanamke wako kwa maneno mazuri, maneno matamu, mpatie kile ambacho una uwezo nacho cha kumpatia.
Mm. Wewe unafikiri huyu hata kabla ya gari? Kwa nini unafikiri maana yake Bugatti kapiga sound, kapiga sound afu mtoto ndo kafanya nini? Akakaa akatulia.
Ndio.
Huwezi kuachika sasa kwa mwanaume kama huyo anayekea.
Anakea.
Mtu anakukea kila kitu.
Anakea kila kitu. Unajua kuna wengine wanajisahau.
Mm.
Na ndio maana
Akishaoa huku anahamia kule.
Akishaoa kwa nahamia kuku.
anahamia huku.
Mm.
Na ndio maana dini yetu inaruhusu kwa mtu ambaye una kipato,
Ndio.
Una kipato.
unaweza kuwahudumia wote wake zako wanne ama wawili. Kwa hiyo Bugatti ana viwango, anaweza.
Mm. Sheria kwanza,
Mimi unanipa tenge la Kongo na ninajua kabisa una kipato.
sheria kwanza, uwe na uwezo wa kuwahudumia mambo ya chakula wote wawili, wale vizuri, mapambo yao, waende saluni.
Ah, jamani. Wote wawili wake zako.
Lakini sheria nyingine unajiweza.
Ndio hicho.
Sasa hapo Bugatti ana swala jingine tena.
Sababu anapata.
Anapata sababu, lakini pia anatakiwa naye akikaa kidogo amnunulie na huyu gari.
Gari. Ndio.
Atalifanya hilo.
Ndio nasema.
Akinunua nyumba ananunua nyumba.
Mm.
Sasa huyu si mpya.
Lakini huyu mpya.
Yaani huyu kamnunulia kwa sababu ya kumdondokea.
Mm.
Unajua unapotaka kwenda kuoa mke mwingine, lazima umdondokee mke mkubwa, umwambie aridhie.
Kwa sababu hakuna mwanamke anayekubali kuongezewa pia.
Yaani kuna mwanaume mwingine anakuja na sidiria ukaipinde au ukaipunguze upana.
Mm.
Ndio kwanza akuletea msuli.
Unapoa kijula cha 6,000 ndugu yangu Sharifa Madini.
Wewe umeona yule wa kwanza yule kauli zao Tanga kashindwa.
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 Ndio.